Kubali kujireduce to be beggars, political beggars, because we lack what you call unity of purpose. When today you talk about a few of our brothers and sisters who have been lucky to form political parties, the biggest question should be, wape wale wale wengine ambao wako na vyama zao. We are a divided house and we cannot blame anybody ambaye amekimbia kwa uwanja, amekuja Mlima Kenya na anaongea na hawa raia. Nasema hivyo because we should not perceive any party leader as a threat to the existence of our parties, because our parties should be driven by our ability to come talk to our people, convince them, and make them rally behind the agenda our political parties are fronting. So I'm calling upon my sister Martha Karua, Mwangi Kiunjuri na wale wengine akina Munya na Kabogo, wacheni kuconcentrate na kulialia, kushindanga mkisema mnashurutishwa mvunje chama. Nyinyi tengezeni sera zenu, ingieni kwa ground, ongeeni na watu ya kanisa, ongeeni na raia wawakubali, kwa sababu kompeni compare roho safi. If you want us to have a narrative that will be sustainable in this mountain, let's come together and agree on one thing. We are coming together for unity of purpose. Wale na wao wamekaribia rais, akina Kanini Kega huko hapa. Mwache kudanganya Uhuru, ground ni mbaya na raia wanaumia. Wanaumia, hiyo ndio ukweli. Raia wanaumia. Nasema hivyo kwa sababu iko mabroka, ukipigiwa simu na Uhuru unazurura ukiambia watu niliongea na Uhuru jana usiku. Kama mliongea, mbona hujamwambia mafuta imepanda bei na gas?